Nani alikwambia nimefarakana naye? Hebu nataka niulize.
Kwenye mahojiano yako na Millard Ayo.
Ulinisikia nimesema nimefarakana naye?
Hamzungumzi?
Sema ulichosema kwanza. Yaani nimesema kwamba hatujawasiliana miezi mitatu, mtu akisema hivyo mmefarakana? Na kuulizeni swali wewe.
Ndio, si mlikuwa tunawasiliana.
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo mtu mkiwa mjawasiliana miezi mitatu mmefarakana? Maana sema nilichokisema.
Kuna tofauti.
Wameuliza swali, mna mawasiliano? Hatujawasiliana miezi mitatu. Nikijibu hivyo mnifarakana? Mnakuwa waandishi very cheap, very cheap. Sorry to say that. Baadhi yenu mmekuwa very cheap. Nimeisema very clear na mmeisikiliza vizuri tu. Vizuri, sio kama hamjaisikiliza kwamba bwana huyu bwana vipi mawasiliano yako, mahusiano yako na hatujawasiliana miezi mitatu. Ni sahihi niseme tunawasiliana. Hata rais aliulizwa sababu bwana mimi huyu ni mwanachama. Ni sahihi, mimi ni mwanachama. Kwa hiyo pale alinikosea, hakunikosea. Wala mimi kusema hatujawasiliana sijamkosea, ni kweli. Kwa hiyo hiyo ni sio kwamba hatuna faraka, hatujagombana.
Ukipata nafasi utaweza tena
Sasa ngoja nijibu basi. Sasa wewe unauliza swali kama vile wenzako wote hawastahili, subiri basi. Wewe umeniuliza swali. Nimekwambia wapi nilipofarakana naye? Mnakata kipande tena mnachokitaka. Juzi nimeona mke wangu kuna baadhi yao wamechukua kipande. Niliulizwa swali kuhusu mustakbali wa Acha Gamondi, niliulizwa swali la Yanga na Simba kwamba zinawezaje yani zifanye nini. Nikamwambia lazima tuache legacy. Nikamwambia 1969 Yanga alikwenda robo finali klabu bingwa Afrika kama tulioingia mwaka jana. 1971, 1970, no, sorry, 1998 Simba 1974 walikwenda semifinali, wamekikata kile cha Simba maksudi. Yaani ile mazungumzo yote ya kusema Yanga wamejenga uwanja yote kayaacha. Yote wamekata maksudi. Sasa uandishi huo kwangu mimi ni very cheap. Yaani unafanya hivyo kwa interest gani? Ndio hayo unauliza wewe. Mmefarakana wapi? Nani kasema? Mimi si ndo nafanya interview. Wewe mwenyewe nakuuliza, nimesikia, umesikia nimesema kwamba tumefarakana? Mwandishi mzuri ni yule anayestick katika ukweli. Ukistick katika uongo kwa ajili ya interest zako, unakaa hapa kabisa unakuja bwana nyinyi mmefarakana. Farakana na ugomvi naye gani? Brother? Halafu huna ukisema uje na evidence. Unaambia bwana Haji siku fulani ulisema wewe umefarakana. Hapana, msifanye hivyo. Mimi nikifarakana na mtu namwambia wewe na mimi na wewe falfariqati farqan. Lakini kama tu hatujawasili, watu wangapi? Mimi marafiki zangu wakubwa, mimi Diamond rafiki yangu, sijui mara mwisho tumeongea lini, sikumbuki. Rafiki yangu kweli kweli, na tuliongea baada ya msiba wa Dida. Muda gani? Si jana ndo 40. Imagine siku 40 sasa. Sasa je, nimefarakana naye kwa sababu hujaongea siku 40? Unaacha maisha mengine yaendelee, anatafuta riziki zake, mara South Africa, mara Jerumani. Nakwambia mara ya mwisho tumeongea naye wakati wa msiba wa Dida. Nikampigia kumpa pole, akawa ananieleza kwamba yuko Zimbabwe si nini hata wai na nini. Sasa baada ya pale hatujawasiliana, kwa hiyo tumefarikiana. Leo nimetangaza hivi, kasemeni basi Haji na Diamond naye wamefarikiana. Maana siku 40 hatujaongea. Kwa hiyo nimefarikiana naye. Utoto bwana, acheni bwana, ndugu zangu, nyinyi wakubwa sasa. Kazi mlionayo ya uandishi inahitaji weledi.